Kubwa zaidi. Kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika game ya muziki na kuna vingi vikubwa zaidi. Unaona bana, tunategemea makubwa zaidi kutoka kwenu Serious Music, lakini tumekuwa kama tulikuwa tunaisubiri video Utaniua ishatoka tayari.
Video Utaniua tunaachia Mwenyezi Mungu akijalia mwezi wa 12 tunaachia video Utaniua.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tukae kwa kuisubiri.
Kwa kuizindua kabisa, sababu lazima tuizindue video. Yes.
Kwa hiyo kuna kipya kipya ambacho tutaweza kukutana nacho humo ndani mzee.
Ni jamaa fulani mkali sana mbota yenu siku ambayo nataka kuzindua video. Mfike pale sehemu ya tukio muje kuona video na mambo mengine kibao ya. Yes.
Yaani tuweze kuja kuona mambo makubwa zaidi, sio?
Yeah.
Wazee Serious Music mmeamua kweli. Nasikia mwaka ni wa kwenu kufanya mambo makubwa zaidi. Sasa sijui inakuwaje hizi mambo yani wazee.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwendo wa kujitia pirika tu ili tuweze kuwajua vizuri, tushike adabu zetu. Bwana, kama unafungulia radio yako saizi 102.9 Swahiba FM radio kwa hewa, mwanangu niko na ndugu yangu anamuita Luckray Mzeya mwenyewe ambaye ni mshikaji na anafanya muziki mzuri zaidi, lakini kutoka pale Serious Music ameshafanya ngoma tofauti tofauti nyingi zaidi, lakini pia kuna ngoma moja ambayo nilikuwa naisubiri yeye na Duri Sex, huwa anaisubiri kwa hamu kubwa hivi, lakini one day yes I think itafika. Yes, lakini hapa mzigo ambao nimemalizana nao ni mzigo unaitwa Kamata, lakini pia kuna ngoma new amefanya na Abrami. Hivi Mzeya, Abrami unajua ana uwezo mkubwa zaidi.
Yeah. Sana sana.
Na yule ngoma Utaniua mlikuwa mnaipiga hivi, ulikuwa unajua humu ndani mimi kama nitafunikwa, lakini naona ukaburuza mtu yani. Yaani wewe mzee, yaani wewe ukishapewa hilo sauti lako natisha. Yaani wewe kama jini. Serious nakwambia mzee. Acha tuongee ukweli. Abrahamu mle umemfunika mzee.
Amna.
Abrahamu haonekani mle. Mimi ngoja nitafute ngoma nipige.
Amna bro.
Alafu nauliza wadau.
Amna.
Okay, game ya muziki imekuwa ni imezidi kukua zaidi nyumbani Zanzibar.
Yes.
Na imekuwa kwa asilimia kubwa zaidi sana sana tena sana. Lakini kwa upande wako wewe tumefikia wapi sasa hivi mzee?
Mimi nashukuru Lecrae wa mwanzo na sasa hivi tofauti.
Ndio. Kabisa.
Yes. Na namshukuru nashukuru uongozi wa Serious Music.
Ndio.
Namshukuru producer wangu Master kwa sababu msanii bila producer hamna msanii.
Ndio.
Msanii anafanya vizuri kutokana na producer, anamwezea, anamfanyia kitu kizuri, anakushauri na unakubali ushauri wake. Ndio unakuta mtu na msanii unakuta anafanya vizuri yani.
Kabisa.
Kwa hiyo namshukuru Master, nashukuru uongozi wa Serious Music.
Ndio.
Nashukuru wanangu wote wa Serious Music pale kwa sababu bila wao mimi Lecrae nisingekuwa Lecrae, yes.
Na ni kweli.
Yeah.
Lakini yule Bibdashi yupo yule.
Biblia Shupu ni mkubwa.
Yule, so achana bi mkubwa. Kule maeneo yetu.
Wapi? Yupo wife.
Kweli Matilio yupo, ametulia saa hizi.
Wife yupo. Wife material. Mama Samiri.
Mama Samil anavimba.
Anavimba Mama Samiri, yes.
Mama Samil hapo saa hizi watakumfikishia ujumbe, tutafikisha ujumbe gani kwa haraka haraka mzee?
Ujumbe. Asikize kipindi kwanza hichi.
Au vipi?
Yes.
Iko vizuri hivyo.
Yeah.
Lakini ni mtu ambaye anapenda sana muziki mzuri, lakini pia ni miongoni mwa mtu ambaye yuko na vijana wenzake.
Sana.
Wanaishi, wanafanya mishe zinakuwa ziko vizuri zaidi, lakini vijana ambao tunazunguka nao wanakuwa wanatumia sana madawa ya kulevya.
Yeah.
Wakiambiwa kama ukiwa kiongozi sasa hivi ambaye ni pia ni kioo cha jamii, tukitaka kuwaasa vijana wetu tutatumia kauli gani ili waweze kuachana na hizi mambo kabisa?
Kweli. Mimi kama Lecrae nikikutana na watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, nakuwa naambia tu bro, bro unajua hizi issue hizi sizo hizi.
Ndio.
Unajua starehe zipo nyingi lakini watu wanalewa ni sawa.
Ndio.
Wanavuta vuta sigara hizi, lakini sasa naambia sawa mtu vuta sigara, lakini sasa hivi vingine hivi sio vizuri hivi.
Kweli.
Kama kuna jamaa mmoja anaitwa Summertime. Summertime ni jamaa fulani yuko pale Mwembeladu pale anauza mitumba mitumba, anatumia madawa ya kulevya nini.
Ndio.
Hadi ile ngoma yangu Boda kwa Boda yani nimemtaja Summertime. Yaani ya.
Yeah, nilisikia mna ndio.
Nimemtaja yule jamaa alienda soba kutokana na madawa ya kulevya, nikamwambia bro hivi hivi, akaenda soba. Sema sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu amemjalia amerudi yuko vizuri, anafanya mishemishe zake. Yani kusema kweli kwa upande wangu mimi najivunia kwa ushauri wangu ule mzee kwenda soba, kwenda soba sasa hivi yuko vizuri, najivunia sana.
Kumpa. Kwa ina maana ndio.
Yes. Yeah.
Lakini licha hapo, vijana sasa hivi wamekuwa wamejiingiza sana. Tunazungumzia hususan wanafunzi ambao wanasoma shule.
Yeah. Yeah.
Lakini imekopo dili na issue sasa hivi kwa mwanafunzi wa shule kutumia simu. Wewe kwa upande wako unalizungumzaje na unalionaje?
Unajua simu bwana, jinsi ya matumizi ya kutumia simu kwa mtoto wa shule kidogo, kwa mimi kidogo hilo sijaliafiki.
Yeah. Ndio, ndio, ndio.
Kwa sababu kama mtoto wa kike akitumia simu shule, ujue kuna vishawishi vingi.
Yeah. Kweli.
Watoto wa kike wenyewe sasa hivi wanakula wananenepa, wako vizuri, mtakuta mtoto mdogo lakini yuko vizuri.
Ndio.
Akiwa anatumia simu, kuna vitu vingi kwenye simu, kuna mambo ya sasa, simu, mitandao, kuna mambo kibao kwenye simu, mambo ya simu, mambo kibao ya ovyo, umeona.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kwa mtu ambaye mwanafunzi anatumia simu, simshauri atumie simu kwa sababu kwake bado hajafikia, ila atafikia baadaye, atatumia simu, atumia vitu vingine vikubwa zaidi.
Ndio.
Atakuwa sasa hivi asome. Sasa hivi atakuwa asome, mtu ambaye anasoma. Asome ili atimize ndoto zake baadaye.
Okay.
Yes.
Ukiwa kama mzazi umefikisha ujumbe mzuri zaidi, nadhani mzazi ambaye upo unanisikiliza sasa hivi pia utaweza kunitumia SMS katika namba 0772 102 9 kuweza kuniambia vipi kuhusiana na mwanafunzi ambaye anatumia simu lakini mzazi pia naye hajui. Hapa ndio kuna tatizo hapa. Tunafanyaje? Tunaepukana na vipi hao na wazazi pia? Je, kwa upande wenu mnakupa mmeamka au bado mmelala? Kwa sababu inabidi tuweze kulijua kubwa hilo ili tuweze kuona tunasaidia vipi vijana wetu kutokana na hili tatizo ambalo tunaweza kuwa nalo. Laclay ni kijana ambaye yupo, ni mshikaji ambaye anafanya kazi zake za hapa na pale, lakini pia Laclay kuna vijana ambao wapo hawapendi kujishughulisha na kazi, hawapendi kufanya chochote, wanachosubiri wao ni kudokoa, kwamba watu wameanika nguo, wamepita nazo, au mtu ameanza kwa ameacha viatu vyake anapita navyo, au kuta gari pale anaweza anafungua gari na bonnet ya mbele anaiba betri, yani udokozi udokozi. Una ushauri gani wa kuzungumza kama ukiwa ni kioo cha jamii, lakini pia una wito gani kwa vijana ambao wanafanya tabia kama hizi hapa?
Mimi kama msanii Laclay, kwa sababu hata mimi kusema kweli washauri ni betri yangu ya gari, kuna siku moja kama gari ya.
Kweli kweli.
Mimi na washauri vijana ambao wana nguvu ya kufanya kazi.
Ndio.
Yaani wanaweza kujishughulisha. Basi watafute kazi ambayo ya halali, ya kuwapatia kipato chao cha halali. Kama ana kipaji chochote kile, anaweza kucheza mpira, ana kipaji, basi endeleza kipaji chake, lakini sio wizi. Unajua wizi sio mzuri. Wizi unakusababisha mtu unauawa.
Kweli.
Umeona? Alafu unakuta wazee, unajua sisi unakuta mzee akiwa mwanae mwizi, ijapokuwa ni mwizi lakini sasa unakuta roho inamuuma.
Kweli.
Kwa hiyo naomba vijana wenzangu, wazee wetu tusiwatie pressure, sababu unajua wazee wetu wakisikia mwanae mtu fulani amepigwa sehemu kwa sababu ya wizi, mzee unamweka roho juu. Kwa hiyo unakuta mzee unamtia pressure ama stress. Mimi nawasihi tu vijana msiwe wizi, mfanye kazi.
Kabisa.
Wanafunzi msome, sababu nyinyi ndo marais wetu baadaye, madaktari zetu baadaye. Yaani watu kibao baadaye ndo mtakuwa nyinyi wabunge. Kwa hiyo msome, yani msidili na vitu vya ovyo ovyo, msiwe na tamaa.
Kweli.
Mambo yanakuja taratibu ukiwa umesoma, ukiwa unasoma taratibu mambo yanakuja tena mambo makubwa zaidi. Yes. Yeah.
Lakini ana usafiri wake mwenyewe.
Sasa hivi mimi najua sipendagi kusema uongo.
Kweli.
Sasa hivi sina usafiri ndugu yangu. Usafiri kwa nao nimeuza.
Muuza.
Mimi sikai na chombo.
Kweli. Gari yako ya kwanza kununua mzee
Ilikuwa ni Corolla.
ilikuwa Corolla.
Kabisa nimenunua Corolla. Nimenunua tu gari ile. Nilikuwa na mwanzo kwanza nilikuwa na Today.
Ndio.
Baada ya kuwa na Today pale nilikuwa na Pasola. Asiyefunza na mamaye.
Kile mwana ukome, kile ndo mwana ukome kile. Asifunzwa na mamae.
Na mamaye, yes.
Cha Duli Sex wenyewe anakiitaga kile. Ndio, ndio. Au utasikia hai. Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
Maisha kwa nacho kile mzee.
Pasua.
Mwanangu hapa. Maeneo wakati hapa kama cheche hivi zina
Yeah.
piga kiki, piga kiki, piga kiki, piga kiki, piga kiki.
Jitia Afrika kujua mjini wewe.
Na mji utakujua. Jitie pirika kujua mjini wewe.
Jitie piriko kujwe mjini we.
Mwanangu Pasola sio poa. Twende mbele turudi nyuma, lakini mwanangu Pasola zile mwana ukome kwa ile mwanangu asifunzwa na mamaye. Ufunzwa na ulimwengu.
Oh bro, nimecheka sana.
Baba shekwa nayo.
Ai, masua.
Baba nilipiga kiki siku hiyo. Alafu sasa kinachonichekesha ni kitu gani? Piga kiki, unapiga kiki, unapiga kiki. Kikikubali mwanangu, kimekubali kweli.
Nikakubali ikizima.
Kikizima. Ah!
Oh!
Pro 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 pro.
Mama, mama, masoa.
Simama wima, simama wima, papo kaingia.
Kuna jamaa anaitwa nani, Kapasta.
Ah. Ndio.
Kapasta huyo.
Kapasta Dula Mweusi.
Ndio.
Tulienda, nilikuwa naomba usafiri ndugu yangu. Kaambia mwanangu nataka usafiri.
Ndio. Kakunulia mwana ukome. Amu wangu vyote tutafanya, lakini yaani mtu wa mwanangu ananishauri sasa, mwanangu tuende tukachukue kipasola sasa hivi. Juzi niko zangu Kisauni na mshikaji wangu. Ilikuwa Jumapili ile. Mwana tumetoka zetu maskani hivi tumenyosha nyosha hivi miguu, tukaza tuna usafiri, tukawa tumepaki sehemu tunakaa tumechizi. Jamaa akawa nacho. Baba kapiga kiki 100. Akijawaka. Kaja mshikaji wake kapiga kiki 30 na hesabu kimoyomoyo. Mwanangu kiki ngoma 130, 131 ngoma ndio inakubali.
130 hizo. Yeah.
Jamaa ikabidi akiendesha mpaka meno kati akakipaki.
Yeah.
Kukipaki nikamwambia bro, samahani sana mwanangu, pole sana. Akambia da, baba hiki mwana ukome. Nikamwambia sio mwana ukome, iko yani hiyo iko asiyefunzwa na mamaye kinachoitwa.
Asiyefunzwa na mamaye.
Na da, kweli mwanangu sikikazima muda huo huo.
Yeah.
Akamwambia mwanangu nakirudisha kufungia ndani.
Ajafa na pressure.
Acha tuende mbele turudi nyuma, lakini mwanangu vile vipasola hapana.
Acha Mungu. Asola hapana.
Afu vikisha block ndo utakoma.
Unakufa.
Baada ya kubana tutunzetu mwanangu. Baada hapo, baada ya kununua mwana ukome.
Baada ya kudoma na ukome. I say nilikuwa nachekwa. Siku moja sasa akwambie ndio kumchukua iPhone kabla sijamuoa. Nilimfuata kwake, nilimfuata kwao pale. Nikazima bwana. Kuzima mwanangu. I say nimekisusa. Nikanunua usafiri wa pili, nikanunua Today.
Ndio.
Baada ya kuchoka sana nikanunua Today. Mwenyezi Mungu akajalia nikapata riziki nyingine.
Nakumbuka today tulikuja kunakuja kutambulisha ngoma gani hapa?
Ilikuwa Kamata.
So mawazo. Kamata, ilikuwa kamata ile.
Ni Kamata, yeah, Kamata.
Kamata ile ukanipa lift mzee, ukanishusha home kipindi kile.
Yeah, ni Kamata.
Jirani hapo.
Jirani hapo ya.
Ndio kipengele.
Yes.
Sawa sawa.
Nikakaa tena Mwenyezi Mungu akajalia nikapata riziki nikanunua Corolla.
Okay.
Najua kila hatua dua. Nikanunua Corolla, nikakaa tena Corolla nikauza, nikanunua RAV4.
Kweli.
Nikakaa tena nikauza tena RAV4. Nikakaa tena nikanunua RAV4 nyingine.
Ndio.
Nikakaa tena nikauza tena. Nikakaa tena nikanunua Corolla. Nikanunua tena Corolla, sijakaa tena nikauza. Juzi nilikuwa na Suzuki Alto. Kwa tembelea watu wanaona sana tembelea. Pia nimeuza kwa sasa hivi kesho kutwa Mwenyezi Mungu akijalia huwa ikuwepo. Nikipata riski nyingine naweza kanunua usafiri mwingine. Si unajua bila usafiri mjini hamna sarakasi.
Ya, bila usafiri mjini afu wewe msanii mkubwa sasa hivi unajua. Respect lazima isimame ionekane yani mzee.
Yeah, nashukuru Mungu. Inshallah, inshallah.
Okay, fresh na badi sana kama hapa niko na ndugu yetu anaitwa Lucklay mzee. Ayona wana wamekuja kutembelea leo na tumecheka sana humu ndani kuhusiana na story tulikuwa tunapiga kuhusiana na hizi pikipiki ambazo zinaitwa Pasora mzee. Kama unayo hiyo inaitwa Mwana Ukome. Kama unayo mwanangu, share na mimi katika Instagram yangu sasa hivi, penya pale inaandikia yani ilisha kukutesa maeneo gani na ilikuwaje mzee. Ufanye hivyo katika andika smart chap, unaandika Smart Papo TZ bwana, ndio mpango mzima katika Instagram yangu chap, tembea kama hivyo hapo. Ataonyesha pale comment yako, fanya chochote, gonga like kama zote, afu tunafanya kwa maisha yako ni mazuri zaidi. Lakini bila kusahau kusubscribe, like, share na comment. Kipindi kimoja kwa moja katika kinaruka live kupitia YouTube channel yangu mzee. Tumeweza kujipanga vizuri zaidi kwa sababu huwezi kujua nini kama kiweza kuwepo na mambo gani yanaweza kuwepo mazuri zaidi, cause tumejipanga kwa ajili ya kuweza kukupa burudani nzuri, kwa ajili ya kuweza kuona nini kilichokuwa kipo katika mazingira yote ambayo hapa nyumbani home sweet home nyumbani Zanzibar bwana. Kwa mara ya kwanza au kwa mara nyingine tena, wewe ambao unahisi hujasubscribe, like, share na comment katika Chap TV online, fanya hivyo afu tuweze kufanya mazuri zaidi. Lakini kutoka hapa ndani ya Swahiba FM Radio 102.9 Swahiba FM itakuwa inafanya vizuri zaidi kwa sababu inatupa support kubwa zaidi kuweza kufanya kipindi chetu pendwa cha beatzone na Kijanja kufika yale malengo ambayo sisi tunataka kuzifikia. Bwana kinyumbani nyumbani Zanzibar hivi tunataka tufikie ile level ya kidigitali yani. Kwa nini waweza sisi tushindwe mzee? Wale lake njua kwenye maisha kuna mengi sana.
Yes bro. Kweli.
Hivi mpaka saizi tumeongeza mtoto mwingine au bado?
Nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia mtoto mwingine juzi kati tu hivi.
Ndio.
Anaitwa Samiri.
Samil. Kwa mwanangu jumla sasa tuna ngapi?
Watatu.
Watatu huyo. Mzee uko vizuri. Wanakuambia tunatinganya tinganya mambo yanakuwa ni sawa.
Wanasema maskini watu watoto.
Ndio.
Tajiri na mali zake.
Ndio, yani matajiri mali zake, maskini na watoto wake.
Yeah, yes.
Wanasemaga hivyo yani.
Yeah.
Hivi ni kweli?
Yeah.
Sina kwa kukupeleka. 2.9 ni mwaka wa roho mbaya mzee. Leo umekuja kutembelea, umekuja kutuletea zawadi gani mzee?
Kuna zawadi ambayo nimefanya Serious Music pale.
Ndio.
Nilikuwa na ndugu yangu Wyson Mistari, Ni msanii ambaye mimi namkubali kusema kweli.
Ndio. Kweli.
Anafanya vizuri. Ni ngoma ambayo tulikuwa tuko kwenye Jam Fest. Nilikuwa nimefanya verse moja, nikamwambia bro, hebu sikiliza hii. Wakati tuko hoteli. Nikamwambia bro, nataka upite huko.
Ndio.
Yes, ila nashukuru kitu kimoja, brother Ison nimuelewa sana. Nilimwambia apite bro, akasema tukirudi tu Zanzibar.
Wewe.
Nenda natia vocal tunaachia ngoma.
Bwana.
Amefanya humo katika ngoma hiyo inaitwa Bata. Amefanya humo, amefanya hatari sana brother Ison. Ngoma nzuri kusema kweli, tu enjoy tu.
Au vipi?
Yes.
Ya bwana, iko vizuri zaidi mwangu na koko pia tunaweza tukaenjoy, tuburudike, tusikilize mzigo ambao unaitwa Bata kutoka kwa ndugu yetu anamuita Lucklay featuring Zenji Boy. Mzee ya Serious Music, mzigo ndio umeweza kutengenezwa vizuri, umepikwa, umepikika, umeiva, umefika kwangu mimi mzee wa kunyambua, kunyumburisha, mzee wa kuweza kukufikishia burudani safi kabisa tamu, unairamba vile ambavyo inawezekana. Mzee sina kwa kukupeleka. 219 ni Wakarumba, sio mwingine Baba Prince Ivani. Mzee tu enjoy, tuburudike na mzigo ni huu hapa. Bwana, sina mengi.
Ni wakati wa kuisikiliza ngoma mpya.
Pasola ametoa kibua leo.
Tunaifungua leo sasa hivi. Tunaichana kutoka kwenye makaratasi yake mpya.
Pasola. Ah, noma.
Ni wakati wa ngoma mpya.
Pasola noma.
Serious music.
Wala usijenipa mazonge, hata zile swaga za pombe, bado nakupenda. Basi tulicheze lizombe, hao wanga wache walonge, ambari usije kwenda. I call her mama sita, mama, mama, na nikilala namuota, mama, mama, na macho kama ananita, ananita, wala mimi sijakata. Yeah. Mimi nakula naye, hey, yani mpaka kukuche, na kunywa na kula naye, bata, yani raha zote,
Natamani nidenge naye, onana tena nivimbe naye, ona rozi waume chuki zao ziwachome, Wachawi wameshaukalia, upone cherali tena sio bandia, washakuna kuwa wanagombania, wasopenda kutuona wanaroga pia, na sio bia kwenye bata, msafara kenge wanafuata, na jinsi vile tupo busy, tinga tisheti hizi, twalike na machizi wote wapande hizi, tukandane utadhani mapacha, gonga glass, bless cheers, mwendo kasi, no fears, leo happy, no tears,
na sio bia kwenye bata, tazani mapacha, blessing, no fears, no fears,